Naivasha Girls, eh? Hawa pia walikuwa wanataka kuchoma shule hawa wasichana. Nini siku hizi inasumbua wasichana hawa? So malize kusoma, wapate kazi, waolewe, Naivasha Girls closed. Sasa tumchukulie mtoto, tutakuwa na shida. Kuna space gari za nyuma, koplo. Hii ni Naivasha Girls High School. Yeah, some sort of unrest. The school is closed. We were around this area, we were in court for the Utumishi Academy case. The suspects were arraigned today. Yeah. So one of our staff has a daughter here. So by coincidence, we are around this area. Tumchukulie mtoto yake. Utavurugwa na mademu wewe, unaenda wapi? Utasimama kunje tuseme mtu achukue. Wapi radio? Mtu mmoja apigie Dube apewe namba ya mtoto. Hawa wasichana wakiniona hapa italeta commotion nyingine tena. Confirm kama hiyo message umekopi. Wewe majamaa, mimi sishuki. Confirm, chukua namba ya msichana, tuchukue msichana. Mimi sishuki, italeta commotion hapa. Ambia huyo watu wengine ndani. Hebu hapo.
Kuona.
Wewe wapi radio? Mwambie huyo asikize radio huko nyuma.
Wasikizi radio, mwambie wanaongeleshwa na radio.
Ah. Achana naye.
Sema mfungulie.
Wachana naye. Ah, ushanipeana sasa. Badala mni protect mnanipeana. Aingia tu basi kama unaingia. Uko already umeweka jam, huwezi vuka barabara, you are not above the law. Open. Enda ingia tu kama kitu maana kiumane, kama kitu maana kiumane. Tutajua lugha ya kuongea na watu. Watu hawa watu hawatumii brains. Mtu tu apigie staff yetu, apewe namba ya mtoto aite, tutoke na yeye. Kila mtu ana simu kwa mfuko. Sasa sijui anaenda wapi ona. Watu karibu nne. Everybody is confused. Wewe itisha. Wewe itisha namba Dubai. Itisha tutoke hapa. Watu wana kazi inawalemea sana hao. Ona.
Wamefika shule wakakuwa confused.
Wamechanganyikiwa sasa, sijui wanaenda wapi. Sasa wangepiga tu mtoto aitwe achukuliwe na ni staff mwenzao. Wanangoja mimi nishuke nionekane hapa ilete makelele kwa wanafunzi. Angalia mpaka nishuke na yule ni staff kwa mwenzao. Hebu paga roho shuka fanya kazi tunakwambia piga Dubai. Lazima mkuwe rada bana. Nyinyi watu wa operation wanatoka Nairobi mnakaa kama watu wa Olkalou. Mimi nilionekana hapa na wanafunzi itakuwa story nyingine sasa hapa. Makelele itaanza. Shushi kiwa hapo inashuka.
Nifungulie, nifungulie hapo. Hapo.
So ndio huyo analetwa. Come say to your father.
Come, come, come.
Say to your father.
Hi.
Anakuwa na what is the problem?
Nothing.
Why school has been closed?
Because it has almost been burned
Ah, they wanted to ban it.
down to ashes. Yeah.
Yeah.
Sorry for that. Eh?
Yeah.
So your father has called us. We were in court here for the other case of Utumishi Academy.
Yeah.
Those students were brought to court today, the suspects.
Yeah. Yes.
So we decided to just speak you. Sawa?
Yeah.
We are going home.
Okay, thank you.
Unaweza ingia huko. Kuna nafasi hapo ama pale Juma iko? Haya, sawa. We are going with you home.
Okay, thank you.
Okay?
Yeah.
Haya. Wacha nione sasa inatoka sasa.
Sasa hao wamebaki.
Usishukishe kioo chini. DCI nafikiri hawa sasa. DCI ndio amekuja Kisii umane.
Hata imeisha.
Iko no, kuna pale kwa watoto bondeni. Iko tu sawa. Wazazi wamekasirika sana. Masu anafanya nini na gari hapo? I thought alienda huko. Ama ameamua kubeba watoto.